Bwana, haya ni mazoezi kwa upande wa magolikipa wa Simba Sports Club ambayo yamefanyika leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Makipa wa Simba Sports Club unaweza ukaona hapa, unamuona golikipa mpya wa Simba Moussa Camara akiwa moja kati ya magolikipa ambaye unaona hapa anafanya mazoezi katika dimba la Benjamin William Mkapa na akiwa na hari kwelikweli na nguvu kubwa. Abel naye unamuona akiwa anafanya mazoezi pamoja na Al Salum wakiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Golikipa mpya ambaye ametambulishwa leo na Simba Moussa Camara ni bwana mdogo kwelikweli, miaka 25 tu, na golikipa wa timu ya taifa ya Guinea ambaye ametokea katika klabu ya Horoya. Simba Sports Club wamemtambulisha leo kijana huyu bwana mdogo ambaye ana uwezo mkubwa kwelikweli katika lango, na baada ya kutambulishwa tu Camara alisema ya kwamba anafurahi kuwa kati ya wachezaji ambao wametambulishwa na kuaminiwa na viongozi wa Simba Sports Club. Anafurahi na amefurahishwa kwelikweli kwa sababu yupo katika timu kubwa barani Afrika, na kila mchezaji ndani ya Afrika ndoto yake na anatamani, kila mchezaji wa Afrika anatamani siku moja aje ichezea timu kubwa kama Simba Sports Club. Huyo ni Moussa Camara ambaye ametambulishwa leo na Simba Sports Club, na ukumbuke ya kwamba katika mazoezi ya leo ambayo yamefanyika kwa upande wa magolikipa, Ayoub Lakred hakuonekana leo, lakini pia Aishi Salum Manula ambaye inaelezwa kwamba yuko ndani ya Simba lakini pia hakuonekana. Bwana, mijadala imekuwa mingi sana kwa sababu kuumia na kupata majeraha kwa Ayoub Lakred ndiyo sababu ambayo imesababisha Simba kutafuta mlinda mlango mwingine Moussa Camara, na inaelezwa kwa taarifa za ndani Moussa Camara anakwenda kuwa mbadala na kuchukua nafasi ya Ayoub Lakred ambaye kwa sasa hivi inaelezwa ya kwamba amekubaliana na uongozi wa Simba Sports Club kutamatisha mkataba ambao aliusaini ndani ya Simba katika dirisha kubwa la usajili, yani kumalizika, kufikia mwisho kutokana na majeraha ambayo Ayubu ameyapata akiwa katika pre-season nchini Misri. Sasa ni Moussa Camara kutoka Horoya na maneno aliyoyazungumza ya kwamba anafurahi na ni kila mchezaji wa Afrika ndoto yake siku moja achezee timu kubwa kama Simba Sports Club. Hii inaonyesha ya kwamba Moussa Camara amependezwa kwelikweli na kujiunga katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Msimu huu Simba wameleta wachezaji ambao unaweza kusema kwamba wana quality kubwa kwelikweli, wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba ni balaa tupu. Ukianzia langoni kwa Moussa Camara, sio golikipa wa kawaida. Nadhani wengi walikuwa wanaliona balaa la Ayoub Lakred na wakimwagia sifa. Sasa huyu Moussa Camara ni hatari nyingine, yani ni habari nyingine. Shuhudia hapa akiwa anakwenda langoni, nafasi yake, hebu mshuhudie huyo Moussa Camara anaenda langoni akiwa ndiyo nafasi yake hiyo ya yeye kuonyesha uwezo ambao yuko naye, ndio huyo ambaye anaenda langoni. Hebu nataka ushuhudie kwa ufupi tu, muone kile kitu ambacho anakionyesha hapa katika mazoezi. Ndugu yangu utakubali. Kuna sehemu nilimuona, utamuona Ali Salum akiwa mwenyewe anatingisha kichwa. Ali Salum anaona mwenyewe hapa kazi ninayo, kwa moto ambao ameuona. Oh, shuhudia, ona balaa hilo. Moussa Camara, ona balaa lake hilo. Huyo ndio golikipa mpya wa Simba, na hii ndiyo Simba mpya ambayo inakwenda msimu ujao, kwa sababu wameleta bwana wadogo. Hata huyu ukimwangalia miaka 25. Leo nilikuwa nikishuhudia mazoezi ya Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa, unaweza ukaona vijana walivyo wakakamavu, vijana walivyo na utayari, ile bodi ya mchezaji inaonekana, wanasema yes, kweli huyu ni mchezaji. Mtazame, tazama kailukia. Huyu ndio Moussa Camara, golikipa mpya wa Simba. Nadhani msimu ujao, tazama hiyo kitu hiyo, anaigusa touch, anaitoa, anapigiwa, anaitoa. Mbona shughuli hiyo? Huyo ndio golikipa Moussa Camara ambaye amechukua nafasi ya Ayoub Lakred. Kwa hiyo Simba mpya Golikipa mpya, tazama na enjoy mazoezi ambayo yote yamefanyika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini hakuonekana Onana leo, hakuonekana Aishi Manula, lakini Kibu Denis ameonekana. Nadhani kuna taarifa itakuja muda si mrefu kuhusiana na Wilson Onana. Zidi kaa hapa hapa ndani ya Battle TV, kuna vingi zaidi vitakujia hapa, nitakuletea mengi zaidi.